Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, hii ni kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda sana kusafiri. Kimemtokea Rayvanny huko Ufaransa na ameweza kushare na mashabiki zake kuhusiana na bei ambayo amekuwa akilipa hoteli kwa siku moja. Tunafahamu yuko Ufaransa kwa ajili ya shughuli zake za muziki na ameweza kushare kupitia Insta story yake na mashabiki na kusema kwamba imagine nipo hapa toka tarehe 7, 2 million kwa siku chumba, alafu akaweka location ya hotel na namna ambavyo pia calculation ya yeye kuwepo pale mpaka leo imemcost kiasi gani cha pesa, namna ambavyo watu wamekuwa wakichukulia pia poa na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny ameamua kushare namna ambavyo anaishi maisha expensive sana akiwa Ufaransa, na hii ni mara baada ya kutuambia kwamba tangu tarehe 7 mpaka leo hii tarehe 17 amekuwa akilipa milioni 2 kwa siku kulala tu kwenye hoteli ambayo ameweza kufikia. Wewe umewahi kutoa kiasi gani cha pesa kwa ajili ya kupumzika kwenye hoteli au sehemu ambayo ni nje na kwako ambapo umekuwa ukiishi? Ni kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho umewahi kutumia? Niambie hapo kwenye uwanja wa comments. Sasa hivi Rayvanny anatuambia anatumia milioni 2 kwa siku kwenye hoteli ambayo ameweza kufikia. So ametumia kama siku 10 na hivi, na unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Mnaochukulia poa mziki, unalipa, una pesa nyingi sana, kama vile Diamond amefunguka pia jana kupitia Insta live yake na kusema kwamba Mbosso akienda kwenye show tatu tu anarudi na milioni 150. So unaweza kuona pesa ni nyingi sana, na Rayvanny ndivyo ambavyo anatuonyesha pia namna ambavyo anatumia pesa akiwa Ufaransa. Sasa sijui anatuambia au analalamika. Wewe niambie hapo kwenye uwanja wa comment, umewahi kutumia kiasi gani kikubwa cha pesa ukiwa nje na nyumbani kwako au nje na nchi yako ya Tanzania? Itakuwa poa sana, lakini shuhudia pia baadhi ya video clip uone namna ambavyo Rayvanny anaishi Ufaransa sasa hivi.
Listen, I don't want to lie to you, but something big is coming. Something big is coming. Something big is on the way. Listen, I don't want to lie to you, but something big is coming. Something big is coming. Something big is on the way.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.